Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi yuliju al-laila fi an-nahari wa yuliju an-nahara fi al-layl. Kila sifa njema anastahili yule ambaye anauleta usiku katika mchana na anauleta mchana katika usiku. Kwa lugha nyepesi, ni yule ambaye anabadilisha mchana kuwa usiku na anabadilisha usiku kuwa mchana. Wadhalika, rehma na amani za Allah zimwendee mtume wetu Muhammad, ambaye aliwahi kusema, tangu kuumbwa kwa binadamu wote hakujawahipo kutokea fitna kubwa na nzito kama hii fitna ya Masihi Dajjal, na ambaye alisema, lau kama mimi nitakuwa niko hai na Dajjal akaja kati yenu, basi mimi nitakukingeni naye, lakini akija hali ya kuwa sipo, basi ni jukumu la kila muumini kuipambania nafsi yake. Ambaye alisema katika zama hizo za mwisho ambazo ndio hizi ambazo leo tunaziishi, Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema kipindi hicho kutakuwa na fitna za maulamaa. Maulamaa waalimu wa dini ndio watakuwa watu waovu zaidi katika mgongo wa ardhi. Kutoka kwao fitna zitaanza na kwao fitna zitawarudia. Alikuwa anakusudia uovu huo wa hao maulamaa wa kidini ni huku kuficha kwao elimu. Leo elimu imefichwa. Leo elimu iliyopaswa kufikishwa kwa Waislamu wote, ambayo ilipaswa kuwa chakula cha ubongo wa Waislamu wote, elimu hii leo imefichwa. Hatujui, pengine wanaficha kwa kutokufahamu au wanaficha kwa kiburi. Allahu a'lam, hatufahamu, lakini elimu imefichwa. Fitna aliyozungumza Mtume hapa ni fitna ya hawa maulama kuficha elimu na kufikisha yale ambayo yamechakachuliwa. Leo katika madarisi zetu na katika misikiti, hata katika Ijumaa, hutuba ni za kujirudia rudia, ni kana kwamba hakuna mapya. La, mapya yapo tena mengi, lakini huwezi kuyasikia katika mimbar kwa sababu waalimu wa kidini wameamua kuacha njia aliyokuwa nayo Mtume. Leo wanahubiri yale ambayo hayana madhara kwa wanaowafuata labda au wanaowaheshimu, ijapokuwa ni kweli. Allah tustiri. Lakini nitumie nafasi hii kabla sijaanza darasa yangu kukumbusha wewe ndugu yangu ya kwamba tunaishi katika kipindi kizito sana, kipindi cha fitna za Masihi Dajjal. Masihi Dajjal amekwisha kufunguliwa na sasa hivi ameshakwisha kuanza kazi yake ya kueneza fitna muda mrefu sana. Fitna zake zimekuwa zikiendelea kupamba moto siku hadi siku, na sasa hivi tupo katika kipindi cha mwisho kabisa kabla ya yeye kuweza kujitokeza. Fitna zake zinapamba sana moto kipindi hichi. Leo nataka tuzungumze fitna ya Masihi Dajjal katika mfumo wa muda, katika mfumo wa time. Allah tujalie tuweze kuwa pamoja mpaka mwisho. Sasa tunashuhudia kuona katika dunia ya leo siku ina masaa 24. Kila lisali moja lina dakika 60 na hata linalofuatia lina dakika 60 na hata linalokuja tena lina dakika 60. Je, mfumo huu wa kuhesabia siku kwa masaa 24 ndio mfumo uliopo kwenye Uislamu? Ndio mfumo tunaotambua katika dini yetu? La, hapana. Katika dini yetu ya Kiislamu mwaka una miezi 12, lakini vile vile siku ina masaa 12. Katika hadithi ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akizungumza na Abu Huraira, naam, anamwambia Abu Huraira, siku ina masaa 12. Lipo lisali moja tu katika siku ya Ijumaa, muumini akifanya dua Allah anampokelea dua ile. Dua ile inakuwa ni mustajab, haikataliwi, inakubaliwa. Hiyo lisaa ndani ya siku ya Ijumaa ambayo ina siku hiyo ina masaa 12.
Kwa mujibu wa maelekezo ya hadithi hii, ni wazi kwamba siku huwa ina masaa 12, si masaa 24. Si masaa 24, ni masaa 12. Kila siku ina masaa 12. Anamwambia siku haya masaa, ili lisaa akalioneshea kwa kuashiria ni dogo sana, fupi sana. Yaani ni lisaa fupi mno, fupi sana ili saa. Anasema hilo lisaa muumini akiomba dua Allah anaikubali dua yake bila kinyongo chochote. Sasa katika kutafiti sisi binafsi, kutafiti haya masaa 12 ni yapi katika siku, leo nakupa mchanganuo wangu juu ya kile ambacho nimekifahamu na kukielewa na kukisoma juu ya haya masaa 12 katika siku. Huu ni mtazamo wangu, na wewe una uwezo wa kuupinga kwa sababu naweza nikakosea vile vile pia. Sharti ni kwamba ukinipinga basi nipatie wewe elimu ili na mimi nipate elimu, sababu Allah pekee ndiye mjuzi zaidi, na hakuna sehemu nimewekewa lock, kufuli, kwamba siruhusiwi kutumia akili yangu kutafakari hadithi na ayati. Kwa hivyo kama nitakuwa nakosea, fursa unaweza ukanipuuza au ukanipinga. Sasa huu ndio mtizamo wangu juu ya haya masaa 12. Naamini siku huisha wakati wa magharibi. Baada ya magharibi kuingia, siku ile huwa inakuwa imeisha, na siku huanza baada ya jua kuchomoza. Baada ya jua, siku humalizika baada ya jua kuzama, na siku huanza baada ya ile jua kuzama, magharibi. Kwa kuwa siku huwa inaisha ama inaanza pia wakati ule wa magharibi, naamini hili ndio huwa linakuwa saa la kwanza katika siku mpya. Saa la kwanza katika siku mpya ndani ya yale masaa 12 ya siku. Hili huwa linakuwa saa la kwanza katika yale masaa 12. Muda huu wa saa la kwanza huanzia pindi magharibi inapoingia na huendelea mpaka pale weusi unapobainika baada ya ile magharibi, ule weupe wa anga, ule wekundu wekundu wa anga unaondoka, linaingia giza. Ili saa la kwanza huwa linabakia limeshika tamati mpaka watu wanaswali, saa la kwanza bado linakuwa limesimama. Watu wanamaliza kuswali isha, magharibi inaswaliwa kwanza. Baada ya hapo inaingia ile hali ya usiku kabisa, mnaona giza limetanda, watu wanaswali swalatu isha, bado ni sala kwanza. Baada ya watu kumaliza kuswali swalatu isha, huenda majumbani kwao. Mimi naamini huu wakati ndio sala kwanza huisha. Baada ya watu kuswali isha na wanakwenda majumbani kwao, sala kwanza nalo huwa limekwisha pale. Rasmi sala pili linaanza pale katika siku. Sala pili hili linahusisha mtu kwenda nyumbani kwake. Hii ni tunasema ni kipindi cha binafsi, nasema private time. Ni kipindi cha mtu kwenda kujumuika na familia yake, akae chakula na familia yake. Ni kipindi ambacho watoto hawapaswi tena kucheza kuingia chumbani kwa wazazi bila kuomba ruksa. Kwa hiyo ni kipindi cha private. Baada ya kutoka hapa, hata Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kumaliza kuswali isha, maswahaba walikuwa wakienda majumbani kwao. Hana tena mazungumzo magumzo na watu, walikuwa wakikimbilia majumbani kwao. Hili ni risala pili. Risala pili hili huishia wapi? Baada ya watu kula chakula nyumbani, baada ya kutoka kuswali isha, kula chakula, cheza na watoto kidogo, furahi na mama. Sala pili hili huishia wapi? Je, inaishia saa 6 usiku? Hapana. Sala pili hili huisha baada ule muda wa kulala unapofika. Muda wa kulala unapofika, sala pili hili huisha. Muda wa kulala ukiwadia, sala pili linaisha na rasmi sala tatu linashika tamati. Hili sala tatu tunaliita ni sala usingizi mzito sana, ambapo huu usingizi ni lazima kila mwanadamu aweze kuupata.
Deep sleep lazima kila mwanadamu aweze kupata. Ndio kipindi ambacho mwili unarejesha afya yake. Mwili lazima upate deep sleep. Leo tuna changamoto kubwa. Mtu unamuona na miaka 20 lakini sura yake ni kama na miaka 35 40. Amekomaa. Wengi hawatendei haki hichi kipindi cha deep sleep. Lazima upate usingizi mzito. Kipindi kama hichi tunaona wanawake wengine wanazunguka, wanahangaika ma cosmetics huko, wananunua madawa ya kujiremba ngozi zao ziwe nyororo. Wengi wanakosa kupata nafasi ya kutumia hii deep sleep. Ukipata usingizi huu mzito, afya inarejea kama kijana. Unaweza kuwa na miaka 80 lakini sura yako inaonekana bado ni kabinti. Wewe mzee una miaka 80 lakini uso wako ni kama vile ka kijana kana miaka kadhaa. Kipindi hichi cha deep sleep. Hili ndilo lisaa la tatu katika siku. Kipindi baada ya watu kulala, hii saa la tatu huingia, kipindi cha usingizi mzito sana. Saa la tatu hushika tamati. Saa la tatu hili huenda linaenda mpaka linafika wakati wa saa la nne, ambako wakati huu tunauita ni wakati wa ndoto na maono. Kuna ambao wataota Allah anavyowajalia, kuna ambao watapata maono wakati huo pia. Huu ni wakati ambao deep sleep imeisha, unaingia wakati wa usingizi mwepesi mwepesi, yani light sleep, usingizi mwepesi mwepesi kidogo. Hili saa la tatu huisha hapa, tunaingia saa la nne. Saa la nne hili ndilo ambalo usingizi wake unakuwa mwepesi baada ya mtu kutoka kulala usingizi mzito sana. Hili lisaa basi kidogo mwili unakuwa ushamaliza kujirecover, mtu anakuwa na wepesi. Hili ni lisaa la nne, linaanza hapa. Hili saa watu wataota ndoto. Bwana mimi sioti, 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 wengine hawalali kwenye haya masaa. Hili lisaa mtu ataota ndoto, atapata maono na kadhalika. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hichi kipindi, hili lisaa, ndoto za waumini katika akhiru zaman, zama za mwisho, zitakuwa zikikaribiana na ukweli. Kwa hiyo hata wewe unaota ndoto zako saizi jitafakari sana, nyingi zinakaribiana na ukweli, maadamu unajua wewe ni muumini. Kwa hiyo hili ni saa la nne. Saa la nne hili huenda linaenda tena mpaka litafika wakati wa saa la tano, ambalo saa la tano hilo linaanza wakati ule ambao kidogo ule usiku ule baada ya deep sleep, light sleep, kisha inafika wakati wa saa la tano ambao anga kidogo linaanza kupata mwangaza wa alfajiri, kama mwangaza fulani. Kipindi hichi ni kipindi tunakiita tahajjud. Watu waswali, waamke waswali tahajjud. Kipindi cha theluthi ya mwisho wa usiku, watu waamke waswali tahajjud. Kipindi hichi hata Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Allah tabaraka wa taala anateremka karibu kabisa, anaikaribia kabisa anga yetu sisi ya dunia, kisha anasema nani katika watu wangu, waja wangu, ananiomba nimkubalie. Kwa hivyo kipindi hichi ndio kipindi kizuri cha waumini kuamka kufanya ibada za swalati, salatu tahajjud, witri. Wanaamka kwa ajili ya kuomba kwa Allah maghfira, riziki, mambo mengine mbalimbali ambayo mtu ana haja nayo. Allah amesema nani anaomba anahitaji basi nimpe katika waja wangu. Kwa hiyo ni kipindi kizuri sana watu amke waweze kukitumia inshallah. Hapa hili huwa linakuwa ni saa la tano. Wakati huu panafanyika matukio ya tahajjud, swala ya tahajjud, witri na kadhalika. Saa la tano hili linakwenda mpaka linafika tamati. Tamati yake itafika pale ambapo wakati wa alfajiri umewadia. Wakati wa alfajiri unawadia, ambako adhana inaadhiniwa kwa ajili ya alfajiri. Saa tano huwa limeisha hapo. Saa la sita pia huwa limeshika tamati kuanzia hapo. Watu katika saa la sita wataswali Alfajiri. Na baada ya kumaliza alfajiri, saa hili la sita litakwenda mpaka pale ambako jua litachomoza. Jua likichomoza tu, saa la sita nalo huwa linaisha pale. Rasmi saa la saba linaingia katika siku. Saa la saba hili linakuwa ni kile kipindi ambacho watu hawatakiwi kuswali, kipindi ambacho jua ndio linachomoza pale. Linakuwa la orange, linakuwa la orange sana asubuhi asubuhi. Watu hawatakiwi kuswali. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza Waislamu kuswali pale katika ule muda, labda wana dharura, ile swala ya faradhi mtu kalazimishwa, analazimishwa swali. Lakini kama ni swala ya sunna haipaswi kuswali wakati huu, katika hii saa la saba, kipindi ambacho jua ndio limechomoza katika anga, hapaswi Muislamu kuswali wakati huo, labda kwa swala za faradhi za lazima. Saa hili la saba linakwenda mpaka jua linasogea kidogo, linapanda katika linaanza kupandisha, yani kuja katikati, linapanda kidogo, na linapopanda linabadilika badilika rangi. Jua litabadilika litakuwa orange, jua litabadilika litakuja litakuwa katika hali ya kama vile ina angavu, njano angavu. Jua likibadilika likifika wakati huu, saa la saba linaisha na saa la nane linashika tamati. Saa la nane hili ndilo saa ambalo linaitwa matukio yanayofanyika humu ndani ni mojawapo ni salatu dhuha. Ni saa linaitwa yani dhuha. Ni kipindi ambacho ndani yake kuna dhuha, yani dhuha ni kale ka wakati fulani ka katikati kuelekea mchana. Kipindi hichi ni bora, na ndio maana hata Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuelekeza swalini swala zenu katika hichi kipindi pia, na atakayefanya dua kipindi hichi Allah atamtimizia. Atakayeswali swala yake wakati huu kumshukuru Allah. Mtume anasema viungo vya mwanadamu nakumbuka kitu kama hicho. Akasema viko 360 na zaidi. Inatosha kuwa sadaka ya kila kiungo kwa kuswali rakaa mbili ndani ya wakati wa dhuha. Inatosha kuwa ni sadaka kila kiungo kwa kuswali rakaa mbili tu ndani ya wakati wa dhuha. Wakati wa dhuha ndio kipindi ambacho utamuona mama anaamsha wanaye, kimbieni mashuleni. Kwa baadhi ya mataifa na miji, huu ndio muda ambao wanaamshwa, kimbieni mashuleni. Sisi katika kanda zetu huku leo saa 11 asubuhi, muda wa kuswali alfajiri, watoto ndio waende shule, au kama watakuja kuthamini dini yao. Never, hawawezi kuthamini dini yao. Sasa kama saa 11 nampeleka shule hivi, ataona umuhimu kwa wapi? Msikitini au shuleni? Never. Saa hili watu wanaamshana waende shuleni, wengine waende makazini. Ndio kipindi ambacho hata Nabii Musa alayhi salam, baada ya kuambiwa na Firauni laanatullahi alayhi, baada ya Musa kwenda kwa Firauni na hoja zilizo wazi na kuonesha ishara ya kutupa fimbo ikabadilika ikawa nyoka, Firauni akasema, ngoja we maana mazinga umbwe, takuletea wakali wa hizi kazi katika huu mji. Tunao wachawi wa kutisha, wewe ni nani bwana? Nabii Musa akasema, basi sawa, hiyo shindano hilo ulifanye hiyo kesho katika wakati wa dhuha. Na kweli akafanya katika wakati wa dhuha. Saa hili ni saa la 8 katika haya masaa 12 ya siku. Saa hili la 8 linakwenda hata linafika mwisho pindi ambapo jua limefika katikati ya anga, katikati ya anga katika eneo lako. Wasomi wanasema katika zenith, katikati ya anga. Saa la 8 linaisha, linaingia saa la 9. Saa la 9 hili ndani yake kuna matukio vile vile. Katika saa la 9 hakuna Muislamu anaruhusiwa pia kuswali, kwa sababu jua lipo katikati. Ni kama vile saa la 7 ambalo pia Muislamu haruhusiwi kuswali, sababu jua linaanza kuchomoza. Kuna watu wanaabudu jua vile vile pia, walikuwa wakiabudu jua enzi hizo. Hata leo Kuna watu wanaabudu jua. Kwa hiyo hairuhusiwi kuswali wakati huo. Na pia jua likiwa katikati ya anga hairuhusiwi kufanya ibada ya swala, kwa sababu pia kuna watu wanaabudu jua. Muda huu nao pia wanaabudu. Ni muda ambao wengine pia wanaabudu serikali zao. Kwa hivyo wakati jua lipo katikati katika zenith pale katikati ya anga, muumini haruhusiwi kuswali katika hili saa la 9. Hili ni saa la 9 katika ile masaa 12 ya siku. Muumini haruhusiwi kuswali ndani ya wakati huo wa saa la 9. Saa 9 hili linakwenda mpaka linafika tamati kipindi ambapo saa la 10 linawadia. Saa la 10 ni kile kipindi adhuhuri imeingia. Baada ya jua kutoka pale kwenye zenith katikati na likaingia anga la magharibi, ndio rasmi swalatu dhuhuri inabidi iswaliwe, na ndipo rasmi saa la 9 linaondoka linaingia saa la 10. Katika wakati huu wa dhuhuri watu wanafanya ibada ya swala ya dhuhuri, na baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapata kanafasi kidogo analala. Huu ndio wakati maalumu watu inabidi pia watumie katika siku. Kama unalalaga mchana, basi pendelea kulala wakati huu baada ya dhuhuri, kuswali dhuhuri, lala. Kuna faida kubwa sana kwa hiyo kulala. Ni kama vile vile kwenye sala tatu, ule wakati wa deep sleep. Ukilala wakati huu pia afya ya mwili wako inakuwa ngangari, inakuwa imara. Kwa hiyo ni wakati ambao pia ni wa kutumia fursa. Ni wakati wa kutumia fursa kulala kidogo. Masahaba anasema sijamuonapo mimi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam akilala, akifanya jambo lolote la kulala ila baada ya kuswali dhuhuri. Hili ni saa la 10. Saa la 10 hili linakwenda na linafika tamati kipindi ambapo saa la 11 katika siku linawasili. Saa la 11 hili huwa linawasili wakati ule wa asri. Wakati wa asri ndipo saa la 11 linawasili, ule wakati wa swala ya alasiri, ule ndio wakati ambao saa la 11 linakuwa limetia tamati. Kipindi hichi cha saa la 11 matukio yake watu wanaswali swala ya alasiri, wanafanya mengine mengine mengi ndani yake, dua, mtu anafanya vitu mbalimbali. Hili ni saa la 11. Saa la 11 hili pia nalo huenda linakwenda linafika tamati kipindi ambapo saa la 12 pia linawadia. Saa la 12 hili linawadia kipindi ambapo jua linakwenda kuzama. Pindi jua linapozama, Mtume sallallahu alaihi wasallam pia amekataza Waislamu kuswali wakati huo. Na hili ndilo saa la 12 la mwisho kabisa katika siku. Mtu amekataza kuswali katika wakati huu jua linapokwenda kuzama. Haipaswi muumini kuswali ila kwa swala ya lazima. Hili ni sala ngapi? Sala 12 katika siku. Muumini hapaswi kuswali. Na binafsi naamini katika hili sala 12 mwanzoni kabisa hapa ndiko panapatikana hilo saa hiyo hicho kipindi. Katika hili sala 12 tumesema ni sala mwisho mwisho. Kwa hiyo hili sala 12 kuna kasehemu kadogo kama mwanzo mwanzo hapa kabla haijafika wakati wa jua kufika wakati wa kuzama kabisa. Ile mwanzo mwanzo ndio kipindi ambacho mtu akiomba dua Allah anaipokea. Kwa hivyo haya ndiyo masaa 12 ya siku kwa mujibu wa Uislamu. Baada ya saa 12 jua kuzama, siku inakuwa ishabadilika, inaingia siku nyingine, na saa la kwanza linaendelea kushika tamati, la pili, la tatu, mpaka tena la 12 siku inayofuata. Haya ndiyo masaa 12 kwa mujibu wa Uislamu. Katika Uislamu kila lisaa lina shughuli zake na majambo yake. Katika mfumo wa Masihi Dajjal wa muda, kila lisaa lina dakika 60 na hakuna utofauti baina ya lisaa hili na lisaa linalofuata. Katika Uislamu lisaa linakuwa lina urefu kulingana na shughuli zake na matukio yake. Allahu Akbar. Tunasema hii system ya Masihi Dajjal ni mbovu na ni kufuru, kwa sababu inakuja kukinzana na kupinga yale ya Mwenyezi Mungu. Tunasema hii system pia ni ndani ya Dajjal kwa sababu ndani ya hii system kuna mfumo pale wa 666.
Leo ukichukua hizi saa zetu zilizoko misikitini, zilivyopangwa misikitini, ukazizidisha kwa kutumia akili yako, utapata kila namba pale inaonekana ni 666. Kwa mfano ukiona mshale umeenda kwenye 7, tunaambiwa ni saa 1. Lakini ukichukua ile 7 ukatoa 1 unapata namba 6. Mshale ukiwa kwenye 8 tunaambiwa ni saa 2. 8 toa 2 unapata 6. Mshale ukiwa kwenye 9 tunaambiwa ni saa 3. 9 toa 3 unapata 6. Na ukizungusha saa nzima utapata hivyo. Na hata kwenye mfumo wa saa zao wameweka namba 1 mpaka 12 kuashiria kwamba wanajua siku ina masaa 12, lakini kufuru wameongeza 12 mengine, kama ilivyokuwa kwenye miaka. Kwenye Uislamu hatuna mwezi wenye siku 31, mwisho siku 30. Lakini wao miaka mpaka siku 31 zipo. Mwisho wa siku mwaka wao unazidi siku zaidi ya 15. Yaani kuna kama vile gap la karibia mwezi mzima unazidi dhidi ya mwaka wa Kiislamu. Kufru. Tumche Allah. Kwa hivyo leo nilikuwa nazungumza fitna ya Masihi Dajjal katika mfumo wa muda, na naamini umefaidika nawe pia kwa faida hii. Allah atulipe sote kheri. Tushambaze video zetu za darasa kwa ajili ya watu wengine na wao waweze kupata faida kama hizi. Sina la ziada, bali Allah tabaraka wa taala ndiye mjuzi zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.